Record. Sawa, leo tunataka tusome market structure, mfumo wa soko, namna jinsi soko linavyosomeka na namna jinsi soko lilivyo. Kwa mfano kama hapa unaona hizi candle, unaona jinsi zilivyokaa, huu ni mfumo fulani, yani zimetengeneza shape za aina tofauti tofauti.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia, ukirudi nyuma huku utaona zinaendelea kuwa zimekaa katika mfumo fulani, katika shape fulani. Hiyo ndio iliyotupelekea sisi kuanza kuyastudy haya maumbo mbalimbali ya hizi candlestick, shape mbalimbali za hizi candlestick, ambazo hizo shape na maumbo ndo kwa ujumla wake tunasema kwamba tuna market structure, mfumo wa soko. Hiyo ndo lugha ya kitaalamu zaidi kwamba ni market structure, ni ile structure nzima, jinsi soko lilivyokaa limekaaje, soko lina mwelekeo gani. Hiyo ndo structure ambayo tunataka tuisome hapa ili tuijue. Tunaisoma structure, alafu baada ya structure tutaenda kuzisoma candlestick.
Sawa.
Itakuwa rahisi wewe kuzielewa candlestick pamoja na muunganiko wa candlestick, zikiwa tatu, zikiwa mbili, zinakuwa zina maana gani. Umeona? Lakini kwanza tuanze na market structure. Pia tuandike hapo, tunasema kwamba tuna market
Structure.
structure. Market structure, huu ni muundo kama nilivyotangulia kukwambia, na let's say kuna unaweza soko likawa limeenda hivi. Umeona, huo ni muundo wa soko ambalo linafahamika kama ranging market, soko ambalo lina range. Hili hapa
Sawa.
ni soko ambalo lina range, kwa maana ya kwamba kurange maana yake ni nini? Kurange maana yake ni kwamba bei inatembea kwenye horizontal line, bei inatembea katika level fulani. Kwa mfano tukija kwenye mfano halisi kwenye maisha ya uhalisia, labda dagaa, bei ya dagaa sado moja linacheza labda kwenye bei ikiwa bei ya chini sana inafika 2,000, bei ikiwa ya juu sana inapanda inaenda hadi 5,000. Umeona, hivyo hivyo likishuka linashuka hadi 2,000, likipanda debe linapanda hadi 5,000. Kwa hiyo bei inakuwa labda kwa muda wa takriban wiki moja au wiki mbili, bei inakuwa inacheza katika hiyo level. Bei ya chini inakuwa ni 2,000, bei ya juu inakuwa ni 5,000. Hiyo kwenye forex tunaita ranging market, ni aina ya structure ambayo inafahamika kama ranging market structure. Umeona hii na sifa yake ndo kama nilivyokuambia, lazima bei iwe ina trade katika level fulani, ambazo hizo level ukisema uchore horizontal line unazipata level halisi kama na umeona kama hivi.
Sawa.
Hiyo ndo tutasema kwamba ni hili soko linafahamika kama ranging market structure. Lakini tuna aina nyingine ya pili. Let's say hii tuipe aina ya kwanza. Tuseme hii ni aina namba moja kabisa, lakini tuna aina nyingine ya pili ya soko ambayo tunaiita trending market. Umeona, hii inaitwa trending market.
Eh,
Trending markets. Hii ni aina ya pili kabisa ya masoko ya structure za kwenye forex, za kwenye masoko mbalimbali ya kwenye forex. Aina ya pili ndo hii tunaifahamu kama trending market, na hii trending market imegawanyika katika aina kubwa mbili. Trending kama jina lake linavyosema trend, na kama ambavyo unaielewa trend ndo vile vile ndo maana yake ndo hiyo hiyo. Umeona, trend ni kitu ambacho kina trend, kina boom, yani kinaweza kawa kina kiki, inaweza kawa kina trend kwa negative au kinaweza kawa kina trend kwa positive, lakini ni trend, ni trend.
Sawa.
Sasa kwenye trend maanake hili ni soko ambalo lina trend, limegawanyika katika masoko makubwa mawili. Soko la kwanza ni tunasema kwamba tuna uptrend. Ngoja nilipe namba moja au nilipe A. A tunasema kwamba tuna trending market, then B tuseme kwamba tuna downtrend market.
Sawa. You mean ya kwanza ni uptrend, eh?
Hii ya kwanza ni uptrend. Okay, nimesahau hapa, kosea. Ya kwanza hii ni uptrend.
Sawa.
Tuseme kwamba ya kwanza ni uptrend market, alafu ya pili ndo downtrend market. Hizi ndo aina kubwa mbili za trending market, soko linalo trend. Uptrend manake hili ni soko ambalo lina trend kuelekea juu, soko la namna hii. Uptrend manake ni hili soko hili ndo kwenye forex tunaliterm kama ni soko aina ya uptrend, linaelekea juu. Hili ndo uptrend. Inaweza sometimes ika drop hadi hapo, lakini inaendelea kwenda mbele. Hili hapa ni uptrend, na downtrend tunalolimaanisha hapa ni soko ambalo linaenda lina drop chini. Hii ndo downtrend. Hizo ndo aina mbili za masoko ambayo ni trending market, yana trendi. Kama nilivyokuambia, unaweza ukatrendi kwa uzuri au kwa ubaya. Na hapa vile vile kuna soko ambalo lina trendi kuelekea juu na kuna soko ambalo lina trendi kuelekea chini, downtrend na uptrend. Zielewe kama namna hiyo. Alafu tuna aina structure nyingine ya tatu au aina nyingine ya soko ya tatu ambayo tunaifahamu kama hii tunaita choppy market.
Choppy market.
Choppy markets, haya ni masoko ambayo yanataka kidogo kufanana na ranging market, lakini yanakuwa hayafanani na ranging. Umeona, lakini nitakuonyesha utofauti wake hapa leo. Choppy market ni kama soko la namna hii, linakuwa halieleweki, ni soko ambalo halieleweki, yani halina zile level, linafanana kama na ranging, na watu wengi waga wana confuse, wanalichanganya na ranging, lakini linakuwa halina zile level halisi ambazo soko la ranging linakuwa nazo. Umeona, hili linakuwa ni soko ambalo limeenda shagala bagala, tunaita zigzag. Umeona, hili ndo tunasema kwamba choppy market. Hii ndo choppy market, na hili soko la choppy market mara nyingi huwa linatokea pale ambapo bei inakuwa imetrend kwa kiasi kikubwa sana. Inafika hatua, kwa sababu kama bei ina trend kuelekea uptrend, maana yake ni buyer ndo wanaoipandisha bei kuelekea juu. Kwa hiyo inafika hatua buyer wanakuwa labda wameingia hofu, wameingia fear kwamba bei imeshapanda sana, inawezekana ikaanza kuanza kushuka. Kwa kile kipindi ambacho buyer wanakuwa wanajiuliza na wengine wanakuwa wanaanza kuchukua faida mapema, pale sasa ndo soko linakuwa bado halijajitambua, sio buyer wala sio seller ambaye anakuwa yupo kwenye control, na wakati huo bado seller na wenyewe wanakuwa bado, kwa sababu wanakuwa wameona trend kubwa ni ya buyer, kwa hiyo seller na wenyewe wanakuwa hawajaingia moja kwa moja kwa miguu miwili kwenye kuanza kusell. Umeona? Kwa hiyo soko linakuwa bado halijakamatwa na buyer wala halijakamatwa na seller. Hapo ndo huwa inatokea hii structure ya choppy market. Umeona? Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa sasa hivi ni kwamba hii huwa inatokea baada ya movement kubwa. Movement inaweza ikawa ni ya downtrend au movement inaweza ikawa ni ya uptrend. Bei inaweza ikapanda kwa kiasi kikubwa sana, inafika hatua inatokea choppy market kwanza, inaweka level kidogo, alafu ndo either trend itaendelea kutrend juu au trend itabadilisha uelekeo na kushuka chini. Lakini pia mara nyingine hii huwa inatokea pale ambapo bei itatrend kuelekea chini, downtrend kwa kiasi kikubwa sana, inafika hatua inatokea hii choppy market, na ikishatokea hiyo, manake sio buyer wala sio seller ambaye anakuwa yupo kwenye control, na baada ya hiyo huwa haikai muda mrefu sana sokoni. Ikishamalizika hiyo choppy market, ndo either inaweza ikaendelea downtrend ama inaweza ikabadilisha uelekeo kuja juu, kuja kuanza movement mpya ya uptrend. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo vitu na lazima ujue jinsi ya kuitofautisha choppy market na ranging market. Kama nilivyokuelezea mwanzoni, ranging market inakuwa ina point, unaweza ukachora level zile na ukapata ukaiona bei ina trade katika level gani, lakini choppy market haiwezi kukupa nafasi hiyo kwa sababu inakuwa ni shagala bagala. Kama hapo ukijaribu kusema kwamba kuchora level, bado unakuwa level hauzipati vizuri kwa sababu sehemu zingine inakuwa imezidi, sehemu zingine inakuwa haijazidi. Kwa hiyo huo ndo utambulizi wa kwanza wa kuweza kuzitofautisha choppy na ranging. Ila kwenye uptrend na downtrend hakuna shida, kwa sababu najua utaweza kuzitofautisha kwa sababu zinaonekana wazi tu, ukiziangalia hazikupi shida, zinajulikana kabisa hii ni downtrend na hii ni uptrend. Unaona?
Kwa hiyo hizo ndo structure kubwa tatu za kwenye forex. Masoko yote ya forex lazima uzione hizi structure kubwa tatu ndo zipo kwenye masoko ya forex. Unaona? Twende kwenye mfano halisi sasa, soko la forex, twende tukaangalia hizi structure.
Sawa.
Je, ni kweli zipo au mimi naongea maneno ya ambayo sio ya ukweli? Ndo kama hivi, hii hapa unaiona, hii hapa ni uptrend. Yani hii hapa kuanzia hapa naona hii yani nichukue rangi ya white color. Kuanzia hapa hii ni uptrend. Naona hii nayoiwekea alama hii ni uptrend, bei inapanda juu. Naona. Kwa hiyo hii ukiangalia tu, yani hii ni swala ambalo unatakiwa ulirahisishe sana kichwani kwako na liwe rahisi. Yani wewe kama forex trader, hii haihitaji kupiga mahesabu mengi au kuenda sijui kuanza kusoma wapi au wapi. Hii unatakiwa uielewe kama unavyoona ninavyokuelewesha hivi. Ukifungua tu chati yako wewe hata kwenye simu ukiangalia, unatakiwa ujue kwamba hichi ninachokiangalia ni downtrend au hichi ni uptrend, kwa sababu hii ni lugha ya picha. Unaona kwa picha tu unaona kwamba hizi candle zimepanda, zinapanda juu au hizi candle zinaonekana zinaelekea chini, na unajua kwamba hii ni uptrend au hii ni downtrend. Umeona? Hii hapa ni downtrend. Hii ngoja tuizungushie duara hapa. Umeona hili eneo hapa, hili lote, hii ni downtrend. Zinaonekana kabisa kwa macho, sipige hesabu yoyote ile, nikiziangalia tu kwa macho naona kwamba hii ni downtrend. Kwa sababu nini? Zinaelekea chini, soko linaelekea downtrend. Kwa hiyo ndo lazima ujue jinsi ya kuidentify. Wakati huo ukiwa tayari kichwani kwako unajua kwamba time frame ni nini, tulisoma jana, na unajua jinsi ya kuziconnect time frame na hizi candlestick. Umeona hii hapa, ukiangalia hii inayozungushia sasa hivi inaonekana kabisa clear kwamba ni uptrend, soko linapanda, bei inapanda. Na nadhani nilikwambia jana kwamba ukiona hii uptrend bei inapanda, manake bei inapanda thamani na wakati huo huo koti inashuka thamani. Umeona? Na ukiona downtrend bei inashuka, manake bei inashuka thamani na wakati huo huo koti inakuwa inapanda thamani. Nadhani hizo tafsiri usije ukazisahau, ziwe kichwani kwako, kwa sababu ndo trade yenyewe hiyo, na ndo tushaanza kuanza kuingia.
Sawa.
Hii hapa ni downtrend, ngoja tuangalie ranging ili na yenyewe ranging uione muda wote. So, yani soko kama unavyoona muda wote, lisipokuwa kwenye downtrend litakuwa kwenye uptrend, lisipokuwa kwenye uptrend litakuwa kwenye choppy, lisipokuwa kwenye choppy litakuwa kwenye ranging. Linazunguka kwenye hizo aina tatu nilizokufundisha za masoko. Ndo soko linazunguka kwenye hiyo cycle, halitoenda nje hapo, litakuwa either kwenye choppy au kwenye ranging au kwenye downtrend ama kwenye uptrend. Either soko lina trend au soko limepoa limetulia au soko lina range. Umeona hicho kitu, hivyo vitu vitatu, hizo kanuni tatu na zenyewe unatakiwa uziweke kichwani. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa umenipata vizuri kuhusiana na market structure, miundo ya masoko ukiwa sokoni. Sasa nataka nikuconnectie kitu kingine.
Sawa.
Kitu kingine hapo unachotakiwa kukielewa kwamba hizi aina za masoko hizi utatakiwa sasa, nataka nikurudishe nyuma kidogo masomo tuliyosoma jana yale, nilikufundisha yale mambo kwa purpose maalum, ni kwamba unavyofanya uchambuzi, kitu cha kwanza, yani elimu ya kwanza unayotakiwa kuifahamu ni ya market structure. Uchambuzi wowote ule lazima kwanza utaanza kuangalia market structure, soko limekaaje. Uchambuzi wa kiteknikali, tunaongelea technical issues, lazima uanze kuangalia kwamba soko limekaa namna gani, soko limetekwa na buyer au soko limetekwa na seller, kwa sababu kumbuka kwenye trading either buyer au seller, na buyer wakiwa wengi bei inapanda, na seller wakiwa wengi bei inashuka. Na wewe kama trader, wewe ni speculator, una speculate kwenye haya masoko. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kutake advantage endapo utahisi kwamba bei inapanda au bei inashuka ndani ya kipindi fulani ambacho wewe utakuwa umekipangilia. Inaweza ikawa ni ndani ya dakika 2, ndani ya siku 2, ndani ya mwaka, whatever. Lakini kazi yako wewe ni kufanya speculation. Je, bei itapanda au bei itashuka? Speculation hizo ndio uchambuzi huo. Hatuotei tu kwenye forex, lazima ufanye uchambuzi wa kiteknikali au wa fundamental. Sasa kwenye technical, mbinu zote za technical ambazo zinatumika kufanya uchambuzi ama analysis zinatambua kwamba msingi wa kwanza wa kufanya uchambuzi ni kugundua market structure.
Muundo wa soko, soko limekaaje. Mbinu zote lazima iwe ni support and resistance, lazima kwanza uidentify muundo wa soko. Iwe ni demand and supply, lazima itakutaka uidentify kwanza muundo wa soko, mbinu yoyote ile ya kiteknikali. Kwa hiyo hizi market structure ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uviweke kichwani na viwe kama Bible kichwani kwako muda wowote. Huo unajua hata usiku wa manane ukifunguliwa tu kompyuta ukaonyeshwa chati, ujue kwamba hii downtrend soko bei inashuka, hii uptrend bei inapanda, hii soko linaonekana lina range, sio buyer wala sio seller ambaye yupo kwenye control ya soko. Hiyo lazima iwe kichwani. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi structure tofauti tofauti na zote zinazunguka kwenye hizo structure ambazo tumeziona za aina kubwa tatu, lakini katika aina ya trending market zimegawanyika katika structure mbili ambazo ni uptrend pamoja na downtrend. Tukitoka hapo tuje kwenye kipengele hichi sasa. Nadhani hapo utakuwa umeshaelewa market structure. Nataka nikufundishe kitu kimoja hapa hapa ili ninachotaka kukuelekeza kiweze kuingia vizuri kichwani kwako. Kuna kitu kinaitwa kwenye ranging market pale. Ranging market ndo hii hapa. Hii ndo ranging market. Hii ranging market, yani niweke level ya juu na hii level ya chini. Huku chini kama unavyopaona, huku chini ni downtrend. Yani katika hii ni ranging market. Umeona tunaizungumzia aina ya ranging market, lakini ranging market na yenyewe ina downtrend na uptrend. Sijui kama hapo naeleweka vizuri. Ranging market ina chini na juu. Yaani kuna level ya chini na kuna level ya juu. Ndio kama nilivyokuambia kwamba bei inaweza ikawa ina trade, labda samaki wakiwa wanauzwa bei ya chini kwa wiki fulani wanauzwa labda 5,000, 3,000, alafu bei ya juu inakuwa 5,000. Sasa ndo kama hapa na kwenyewe kama unavyoona ni kwamba tuna bei ya chini na bei ya juu. Hii ni bei ya chini, bei ya chini hiyo hapo, alafu pia tuna bei ya juu na hizi level. Lengo langu ni kukuelewesha uzielewe hizi ni level ya chini na level ya juu. Sasa hapa lugha nzuri niseme level. Tuna level ya chini na pia tuna level
Najua.
ya juu. Sasa hizi level ya chini na ya juu ni muhimu sana uzielewe. Yaani elewa kama hivyo ninavyokuelewesha kwamba tuna level ya chini na tuna level ya juu kwenye ranging market. Na tukitoka hapo tukija kwenye trending market, soko linalo trend lile. Umeona soko linalo trending, tunasema trending market. Trending market yenyewe kutokana na nature yake jinsi ilivyo, maana yake uptrend inakuwa bei na trend namna hii kuelekea juu. Umeona, hii ni uptrend. Ngoja tuandike kabisa uptrend market. Hii ni uptrend market. Kwenye hii uptrend market na kwenyewe tunapata level ya juu na level ya chini, level ya juu na level ya chini, na level yake ya juu ni hii hapa. Ngoja ni maki kwa rangi, ngoja niwekee arrows. Hii ndo level ya juu. Hizi nazozimaki ndo level za juu. Hizi zote Hizo ndo level za juu, lakini halikadhalika pia tuna level za chini. Level za chini ni hizi, hizi ndo level za chini hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna tunavyozipata level za juu na level za chini kwenye ranging market inatofautiana na namna tunavyozipata level za juu na level za chini kwenye trending market. Unaona, hizi ni level za chini. Sasa na hiyo ni uptrend, lakini kwenye downtrend pia, ngoja na yenyewe tuiweke hapa, tusiache kitu kwa sababu tuna lengo letu tuelewe kila kitu. Kwenye downtrend hii inashuka namna hii. Hapa na kwenyewe tunapata level ya juu na level ya chini. Umeona, level ya juu ni hii, ngoja tuipe rangi ya hiyo rangi sahihi. Hiyo ndo level yake ya juu, downtrend hii. Kumbuka downtrend bei inakuwa inaelekea chini. Kwa hiyo hii ndo level yake ya juu na hii huku ndo inakuwa level yake ya chini, inageuka ni kinyume, ni vice versa na kwenye uptrend. Umeona, hii tuiite downtrend. Hii ni downtrend market. Hizi ni aina mbili za masoko hizi unazoziona hapa. Sasa nachotaka uelewe hapa ni kwamba kuna level ya chini na kuna level ya juu, na haya masoko mawili haya, soko la ranging na soko linalo trend, ndo masoko tunayo ya trade kutengeneza hela, ndo masoko tunayoyaingia ku place trade zetu. Lile soko lingine nilokuambia la choppy market ni aina ya soko ambalo hatulitrade kwa sababu linakuwa ni soko ambalo linakuja kwa muda mfupi, ni soko ambalo linakuja kupoza upepo. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa ujue tu kwamba namna jinsi tunavyokuwa tuna trade masoko makubwa ya aina mbili. Tuna trade soko la ranging na tuna trade soko lingine la uptrend. Soko lile la choppy hatulitrade, lile ni soko ambalo tunalistudy, tunalisoma, tunalistudy kwa maana ya kwamba tunajua kabisa linapoisha lile soko ni mwanzo wa soko linalo trend au ni mwanzo wa soko ambalo linalo range. Kwa hiyo tunakuwa tunalifuatilia kwa sababu ndio litatupa direction kwamba bei itaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo ile choppy hatuitrade kwa maana hatuingii kwenye trade wakati wa choppy, lakini tunaifuatilia choppy kwa sababu choppy inatuandaa sisi kuingia kwenye trendi kubwa ambayo tunaweza tuka capitalize, tukatengeneza hela, tukalitrade soko hilo na tukapiga hela. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo tunavyokuwa tunayasoma sasa, tutayasoma haya masoko mawili, soko la ranging na soko la hili linalo trend, la trending market, ambalo soko la trending lina aina mbili, uptrend na downtrend. Sasa katika hii ranging nimekwambia kuna level ya juu na kuna level ya chini. Lazima hizo vitu vishike kichwani kama vilivyo. Na kwenye soko linalo trend kuna level ya juu na kuna level ya chini, na soko linalo trend kuelekea chini na lenyewe lina level ya juu na level yake ya chini. Tukitoka hapo tuje sasa kwenye kitu kimoja very important ambacho kitakusaidia kuelewa kitu hapo. Tuje kwenye movement. Hizi movement tunazisoma kwenye soko linalo trend. Hili hapa trending market. Tunasoma movement. Movement kwamba soko linalo trend kama unavyoona hii ni zigzag, bei inaelekea juu. Kwa nini bei haijanyooka kwa mstari mmoja? Kwa nini bei haijanyooka kwa mstari mmoja kama namna hii? No, I mean niweke SR path.